Tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya tiba. Tunafahamu kwamba sabuni tiba ziko za aina nyingi, kuna aloe vera, kuna mwarobaini, kuna mlonge, kuna mwani, kuna sabuni za aina mbalimbali. Kulingana na wewe unataka kwamba ile sabuni yako ikatibu mtu mwenye changamoto gani ya ngozi. Na mara nyingi sabuni hizi zinatumika kwa ajili ya kutibu watu ngozi, aidha changamoto za mba, harara, fangasi na kadhalika. Sasa siku ya leo tunaenda kuangalia malighafi ambazo zinatumika kutengeneza hiyo sabuni tiba. Kwa hiyo twende pamoja, kama huja subscribe, subscribe, like, share, toa maoni yako pia. Malighafi ya kwanza kabisa, lazima uwe na mafuta yenye asili ya kuganda. Lazima una mafuta hizo hata kama ni ya mnyama au mimea, lakini kwa Tanzania yetu hii tunapenda kutumia sana mafuta ya mimea. Na mmea ambao unapendelewa zaidi kutumiwa na watu ni mchikichi ambao unatoa mafuta mawili, kuna mawese lakini kuna mbosa pia au mise. Kwa hiyo utatumia mafuta ya mise, utaandaa caustic soda, utaichanganya na maji. Ukitaka vipimo pia unaweza ukachukua kitabu hapo ili uangalie vipimo ni kiasi gani ambavyo vinatakiwa katika utengenezaji wa sabuni tiba. Lakini pia tuna sodium silicate kwa ajili ya kumsaidia mteja wako au mtumiaji anapotumia ile sabuni yako basi isiweze kumwathiri kwa namna moja ama nyingine. Inamsaidia pia au inasaidia ile sabuni pia unapokuwa umeitengeneza basi isishe haraka, kazi ya sodium silicate. Glycerin pia baada ya mteja wako kutumia ile bidhaa hata pauka, hatakiwa pauke. Kwa hiyo kazi ya glycerin ndio hiyo. Lakini pia kwa nini hii sasa inaitwa sabuni tiba? Inaitwa sabuni tiba kwa sababu kuna kirutubisho ambacho utatakiwa uapply. Kirutubisho sikwambii ni kipi, lakini unatakiwa wewe ujiulize kwamba ninataka nitengeneze sabuni yenye uwezo wa kumtibu mgonjwa wangu au ina changamoto gani ya ngozi. Kwa hiyo tafuta kama ni aloe vera, angalia aloe vera ina uwezo wa kutibu nini. Kama ni mwani, mwani unaweza ukadili na nini kwenye ngozi ya mtumiaji wa sabuni yangu. Kwa hiyo nikukaribisha sana kama unapenda kujifunza. Kuna perfume pia una apply kwa ajili ya kupata ile manukato mazuri. Kama ume apply aloe vera, tafuta perfume pia ya aloe vera ili viendane. Unaweza ukaweka pia rangi ambayo inaendana na ile aloe vera ambayo umeiweka kwenye ile sabuni yako. Lakini pia ukitaka kutengeneza hii sabuni katika vipimo vizuri, kuna kitabu changu hicho hapo cha Ujasiriamali ni Ajira, unaweza ukakichukua leo na kikakusaidia zaidi katika utengenezaji wa sabuni hii tiba. Na kwenye hicho kitabu nimeandika zaidi ya sabuni tiba 10 na sabuni ya mche, nikaandika na sabuni ya magadi, vipimo, procedure zote za kutengeneza mpaka uandaji wa malighafi, matumizi ya hydrometer na bidhaa zingine nyingi. Kwa hiyo karibu sana, nikukaribishe. Kama hujasubscribe karibu. Ukiona changamoto ni kubwa pia naomba tuwasiliane kupitia namba zangu hizo hapo. Karibuni sana kwenye ujasiriamali.